Mafanikio ya wilaya hii, nyie mna mchango mkubwa. Wazee wangu, na bahati nzuri mmekuja wote. Leo tunapofika hapa tuna mafanikio kwenye wilaya hii. Hii wilaya ilianza miaka karibuni, ni wilaya ndogo changa ya pembezoni yenye changamoto nyingi. Kwa ilikuwa lazima tuwe watulivu wana Ruangwa wote, lazima tumpe nafasi mratibu wa maendeleo aratibu vizuri, tuone kama tunaweza kufanikiwa. Leo wana Mbekenyera, wana Ruangwa, mnaweza kufanya tathmini huko tulikotoka, hapa tulipo ndiko pale pale tulipokuwa au la. Wana Mbekenyera, wana Ruangwa, nazungumza Mbekenyera lakini nazungumza na wana Ruangwa wote. Katika mipango yangu kwanza ilikuwa lazima nitengeneze wimbo wa kuwahamasisha kwamba wilaya Ruangwa hii kutoka kwenye changamoto kwenda kusiokuwa na changamoto nyingi inawezekana. Nikasema Ruangwa kwa maendeleo
inawezekana.
Ruangwa kwa maendeleo
inawezekana.
Niliona nianze na kauli hii ili kila mmoja awe nayo, ajue kwamba hakuna kinachoshindikana. Tulikuwa na shida sana ya sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya afya, barabara, kwenye kilimo. Leo tunaingia kwenye viwanda, ni hatua nzuri, lakini pia hata michezo, umeme. Leo ukianza kuchukua kimoja kimoja utajua tumepiga hatua kwa kiasi gani. Awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda mno, anawaheshimu mno, anawathamini sana na anatambua mchango wenu. Dr. Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ana mchango mkubwa kwenye maendeleo yetu ya Ruangwa.